Yes, mwana michezo, karibu tuzungumze taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, hasa hasa zikihusisha timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwemo Simba pamoja na Yanga, tukiangazia yale yote ambayo yameweza kujiri, kubwa zaidi ikiwa ni tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinahusishwa ama wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na timu hizi kubwa za hapa nchini Tanzania. Sasa leo nina taarifa kubwa zaidi ya kukusogezea kunako timu ya wananchi Young Africans ama watoto wa Jangwani wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale wanahusishwa na wachezaji mbalimbali. Sasa taarifa hiyo ninayo, na cha msingi cha kufanya hakikisha tunajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, na taarifa hizi utakuwa unazipata vizuri kabisa kupitia hapa Mkentu Online, na taarifa ni nyingi kweli kweli. Sasa cha kufanya na kikubwa zaidi, mimi kazi yangu ni moja tu, na kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Yona_Mkentu kwa upande wa Instagram, lakini pia unaweza kunifuata kwenye mtandao mbalimbali ikiwemo X, napatikana kama Yona Mkentu, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Sasa nataka nikudokezee zile taarifa kubwa zaidi, na taarifa ambayo niko nayo leo hii ni kumhusisha mchezaji wa klabu ya Coastal Union Grayson Gerard Gwalala, anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Unataka kujua undani wa taarifa hii, endelea kusalia hapa hapa na taarifa hii kwa kina zaidi. Tunafahamu Young Africans kwa hivi sasa wamekuwa wakigubikwa na baadhi ya wachezaji ambao kidogo umri wao umeweza kusogea. Ukiangalia kwa upande wa Mauya, na ameonekana umri wake kuweza kwenda mbele zaidi ama umri wake kuweza kuwa mkubwa zaidi, lakini ukiangalia pia kwa Dr. Khalid Aucho ambaye anacheza nafasi ya kiungo, pia naye umri wake unaonekana kwenda na majeruhi ambaye anamsumbua kwa hivi sasa. Lakini pia ukiangalia kwa Sure Boy naye umri umeenda. Kwa hivyo Young Africans wanatamani kuweza kupata mtu ambaye atakuwa ni mrithi wa wachezaji hawa. Anapotoka mchezaji mmoja anaingia mchezaji mwingine. Sasa taarifa hii nataka nikusogezee kwa uzuri. Unaambiwa Triple G kumrithi Mauya Yanga. Sasa klabu ya Young Africans ipo kwenye mazungumzo na uongozi unaomsimamia kiungo Grayson Gerard Gwalala ili kumsajili nyota huyo kwenye dirisha kubwa la usajili kuziba nafasi ya Zawadi Mauya ambaye ataachwa na Yanga mkataba wake na Yanga utakapomalizika mwezi Juni. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu nyota wa klabu ya Coastal Union Grayson Gerard Gwalala ambaye wengi hupenda kumuita Triple G. Mchezaji huyo amekuwa na wakati mzuri zaidi ndani ya klabu ya Coastal Union na amekuwa akicheza nafasi tofauti tofauti, ukimzungumzia sio kwenye kiungo tu, lakini amekuwa akitumiwa pia kwenye upande wa winga na amekuwa akifanya vizuri. Kwa hivyo Young Africans wanamtazamia kama mchezaji ambaye atakuja kuwa na msaada mkubwa zaidi ndani ya klabu ya Young Africans, ukizingatia pia dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa muda sio mrefu, mwezi mmoja tu hapo na siku kadhaa zimebakia. Dirisha kubwa la usajili itakuwa linaenda kufunguliwa, na tunafahamu pia ligi yetu ya NBC Premier League ina siku kadhaa tu ama ina kama mwezi mmoja hivi inaenda kumalizika kwa msimu huu na timu kwenda mapumziko na kuruhusiwa katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hivyo miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa ni Triple G ambaye atakuwa anahakikisha basi anasajiliwa na klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kuwarithi nyota hawa ambao nimekutajia hapo juu, kina Mauya pamoja na wengine ambao wanacheza katika nafasi ya kiungo, ukizingatia yeye umri wake bado ni mdogo na anaonekana kufanya vizuri zaidi. Mwanamichezo, taarifa ni nyingi sana. Cha msingi kama nilivyokuambia awali, jiunge nasi kwa kuweza kusubscribe na moja kwa moja utakuwa unapata taarifa hizi kupitia Mkentu Online, na taarifa zinakuwa ni za kina zaidi na tetesi ni nyingi kweli kweli. Kwa hivyo basi endelea kusalia na sisi. Uwe na wakati mwema. Usisahau pia kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, napatikana kama Yona_Mkentu Instagram, X napatikana kama Yona.